Wa KKKT Moro, lakini pia unayetufuatilia kupitia Upendo TV na Upendo Media. Mbele yangu ninaye mjumbe ambaye pia ni mwalimu wa muziki. Kwanza tungependa kufahamu majina yako.
Naitwa Sinza Gody Gody, natokea Dayosisi Mashariki na Pwani, mtaa wa Kibaga, jimbo la Kati, usharika wa Kinyerezi.
Huyu ndo Bwana Sinza Sinza.
Yes. Sinza Gody Godi.
Asante sana. Ndugu yangu Sinza, tumekuwa na jukwaa hili ambalo limefanyika hapa kwa ajili ya mafunzo au semina elekezi kwa ajili ya walimu.
Naam.
Kwa ujumla umeyaona mafunzo haya yakiwa yana mwelekeo gani katika ukuaji wa kanisa letu katika upande wa uimbaji?
Awali ya yote nipende kushukuru sana uongozi wa chombo hiki kinaitwa JUWAMU, kwa maana Jukwaa la Walimu wa Muziki KKKT. Ni chombo tarajali kwamba kinatarajiwa kuwa rasmi. Kwa sasa bado kipo kwenye mchakato wa kuwa kurasimishwa. Mwezi Disemba 2023 tulifanya kongamano pale Tanga, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, katika ushirika wa Kana, na katika mkutano ule tulichaguliwa viongozi. Sasa ni utaratibu kwamba watu wanapochaguliwa kuwa viongozi basi wapate ile induction course kama semina elekezi kwa ajili ya kuweza kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo semina hii imekwenda vizuri sana. Tuko hapa tangu jana mpaka muda huu na kesho tutahitimisha. Kwa hiyo ina manufaa makubwa sana kwetu wenyewe ambao tunakwenda kuwa kutekeleza majukumu yetu kama viongozi, lakini vile vile kwa kanisa, kwa sababu tunafundishwa vitu vingi kwenda kusimamia vikundi vyetu vya kwaya huku tuliko, tunakufundisha namna gani viweze kujiendesha kiuchumi, mambo kama hayo. Naam.
Tukiangalia sasa Bwana Sinza, kanisa letu la KKKT linaanzia ngazi ya mitaa, sharika, majimbo na diocese. Ukiuangalia uimbaji katika hizi level zote ambazo nimezitaja, unauona uimbaji upo katika level gani? Lakini pia unaweza kushauri nini kwa waimbaji, lakini pia kwa ajili ya hizi sharika, mitaa, pale ambapo wanakuwa wanaandaa huduma hizi za uimbaji, wanavyoinjilisha kwa njia ya uimbaji, ni kitu gani ambacho wewe unafikiri pengine kinaweza kikafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uimbaji wetu unapata kukua, lakini pia tunabaki katika misingi ile ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri?
Ya, umetaja misingi ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Moja ya misingi yake ambayo inasimamia ni uimbaji sahihi katika ibada zetu. Na ukizungumza uimbaji, ukiangalia mfano ibada zetu, asilimia sema zaidi ya 80 ibada ya Kilutheri ni uimbaji. Kwa hiyo maana yake nini? Ukiwa na uimbaji mzuri, mtu anaingia ibadani anatoka atasifu ibada ya leo ni nzuri kwa asilimia zaidi ya 80. Ikiwa uimbaji umekawa si mzuri kwa kweli, unaweza kumfanya mtu atoke nje akaona kwamba ibada ya leo imekuwa si nzuri. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni muhimu sana kusimamia hili eneo la uimbaji. Nyimbo za tumwabudu Mungu wetu, nyimbo zetu za ibada, lakini nyimbo za kwaya, antifoni na zaburi ziimbwe kwa usahihi. Hilo ni jambo la msingi sana. Na ukizungumzia uimbaji, maana yake hapo unagusa moja kwa moja walimu. Lazima tuwe na walimu wa kutosha ili waweze kusimamia huu uimbaji katika sharika, katika mitaa yetu. Ni muhimu sana kwa sababu huwezi ukazungumzia masuala ya kwaya, masuala ya uimbaji sahihi bila kuwa na wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo ni rai yangu kwa sharika, mitaa, majimbo, dayosisi zetu za KKKT takriban 28 sasa, zizalishe wataalamu, zipeleke wataalamu jioni, ama unaweza kuanzisha madarasa haya ya huko mahala waliko ukapata walimu. Cha msingi kwamba tuzalishe walimu wa kutosha ili waweze kusimamia uimbaji sahihi kama msingi wetu wa kanisa unavyotutaka.
Asante sana Bwana Sinza, nafikiri umeongea vyema sana na umeongea kila kitu. Nipende kukushukuru sana. Asante sana kwa ajili ya mchango wako. Mtazamaji, huyu Bwana Sinza kwanza ni kijana, lakini pia kama unavyoona amechangamka kabisa na ni mwimbaji, lakini sio tu mwimbaji, ni mwalimu. Ametoa wito kwa mitaa, sharika kuweza kuanzisha madarasa ya kufundisha walimu ambao watafundisha mziki sahihi katika ibada zetu. Lakini swali la mwisho kabla hatujamaliza, ndugu yangu Sinza, kwa sasa kumekuwa na wimbi kubwa la vijana kwenda na mapokeo ambayo pengine yamekuwa ni yanatoka nje ya misingi yetu ya kanisa. Una wito gani kwa vijana?
Ukiangalia ile church history, historia ya kanisa, kuanzia tulikotoka mpaka sasa, historia inaonyesha kwamba hata hivi vionjo ambavyo unaviona sasa vinaingia KKKT hivi, mfano miaka kama 15 20 iliyopita hatukuwa na kitu kinaitwa praise and worship team. Sasa kihistoria, ukisoma vizuri historia nakwambia hata hizi kwaya hizi ambazo tunaimba hizi zilikuja baadaye kuruhusiwa. Kulikuwa hakuna kwaya ibadani. Hata hizi nyimbo za magitaa yalikuwa haruhusiwi kupiga ibadani. Na unaambiwa historia inaonyesha mwaka 75 kuna kwaya moja Arusha ilikwenda kuimba huko Mwanza na magitaa, akamwambia no, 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 huo sio utamaduni wetu kutumia magitaa ibadani miaka hiyo. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwamba watu wale wangekuwa conservative, hafidhina, watu wa muziki, maana hata hizi kwaya kutana hapa kama walimu wa kwaya maana hazikuwepo. Vivyo hivyo hizi praise and worship na haya unasema mapokeo sasa haya, ukiyatazama kwa jicho la tatu, ni kama inaonyesha kwamba kanisa huduma inatanuka, inakuwa, kwamba the church is dynamic, haiko static, kanisa linakuwa.
Inakuwa
Cha msingi ni kuwa labda na kitengo maalum kama kanisa kwa ajili ya kutafiti nini kichukuliwe na nini kiachwe.
nini kiachwa.
Kile kinachoachwa kuwa na sababu ya kuacha, kinacho sio kupinga kila kitu, sawa? Kwa sababu kama nilivyosema kwamba tukiwa rigid sana, vijana najua ujana ni kufanya, wanataka kufanya vitu kwa namna tofauti kidogo. Kwa hiyo hizi nyimbo zetu pia zikae kwa mtindo ambao unaweza kuaccommodate wa vijana, tusiwapoteze, lakini pasipo kuathiri utamaduni wetu wa liturujia wa KKKT. Vionjo viingizwe pasipo kuathiri ule utamaduni wetu wa liturujia wa KKKT.
Asante sana ndugu yangu Sinza. Tunakushukuru sana kwa ajili ya mengi mazuri ambayo umeweza kuyazungumza. Mungu akubariki sana. Mtazamaji wa KKKT Moro, asante sana. Tulikuwa tupo hapa CCT kwa ajili ya kuweza kupata mawili matatu kutoka kwenye conference ambayo inafanyika mahali hapa. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia, lakini pia tuonane tena mwezi utakaotajwa na tarehe kwa ajili ya jukwaa lingine la JUWAMU kwa ajili ya walimu wote, ambapo pia tunaambiwa litafanyika hapa hapa Morogoro. Karibu sana, endelea kuwa pamoja nasi. Asante sana.
Asante sana.